Okay, hey guys, leo nitakwenda kuelekeza jinsi ya kufanya very basic color grading ambayo kuna kipindi cha nyuma nilikuwa naifanya ambayo ilikuwa ina create look moja hivi inakuwa kama vintage blue. So basically kitu ambacho kinafanyika kwenye hii huwa napenda sana kutumia adjustment layer. So kwenye adjustment layer ukipick selective color and then unakwenda kwenye blacks and then kwenye blacks na push up na minus yellow. So kwenye minus yellow you can unaweza kuona tayari hapa kwamba inakuwa inaongeza blue kwa sababu vice versa ya yellow ni cool color ambayo ni blue. So kama unavyoona hapa inakuwa ina bluish, and then kwenye magenta pia unaweza uka minus kidogo, si sana, kiasi, kwa sababu ukizidisha inakuwa too green. So a bit hivyo. And then when you go to neutrals, ukiangalia kwenye neutrals hapa na boost yellow kwa ajili ya for the sake ya skin, and then magenta pia unaiboost kiasi kwa ajili ya kurudisha warmness ya skin. So kama unaona hapa tayari unaweza kuona changes. So uki switch off and on you can already see kuna tofauti kidogo hapo. Kwa hiyo tunakuwa na rich skin ambayo ina warm color, yet tuna background ambayo ni kwa sababu ni ina dark fulani inakuwa ina bluish. Baada ya hapo pia unaweza uka cross check labda kwenye yellow ukajaribu kuona ukiboost yellow, kama unavyoona ina boost skin kwa sababu skin ina yellow. I mean ukiboost magenta, so and then kwenye yellow pia when you boost you get yellow. Ukireduce yellow inakuwa ina skin inapoa. So kama unavyoona skin hapo unaiona inakuwa inapoa. So that's it guys, hii ndo njia mojawapo ya kufanya color grading kwa kutumia selective color ambayo inaweza kukupa hiyo look ya vintage kama unavyoiona.